Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, lakini yani nikimaanisha kwamba usisahau kubofya alama hiyo ya kengele ambayo utaiona katika simu yako. Lakini usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu yote ya mastaa wote hapa Afrika, nikimaanisha zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletea update inahusiana na mwanadada ama msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Mwanadada huyu tunajua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika pande zile za Kenya, Mombasa, lakini pia tukumbuke katika kazi yake hiyo ya muziki imeweza kumpatia mafanikio makubwa sana, na tunamuona mwanadada huyu ndo kwanza anaendelea kufanya vizuri kwa sababu mwanadada huyu tunamuona ni mwanadada ambaye hanaga majivuno, hanaga skendo, ni mwanadada ambaye ana kila aina ya uzuri ambao wewe kama wewe ama sifa ambazo wewe kama wewe unahitajika kumpa. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ndo yule yule ambaye aliweza kubahatika kuwa na mahusiano na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini pia tukumbuke wawili hawa waliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Lakini pia tukumbuke wawili hawa ni wale wale ambao waliweza kuseparate au waliweza kuachana baada ya kama miezi fulani, miezi mingapi hivi iliyopita. Lakini pia tukumbuke wawili hawa ni wale wale ambao walikuwa na mambo mengi mengi sana ambayo kila mtu alikuwa anayapenda jamani, kipindi hicho walivyokuwa katika kapo yao ya mapenzi. Lakini pia tukumbuke mwanadada Tanasha, ukimwona siku anaongea ujue basi yamemfika shingoni, na mwisho wa siku anaamua kuyabwaga kwa kila mtu aweze kuyajua. Na leo bwana ameamua kufunguka na kusema kwamba si kwamba yeye hataki kurudi kwa Diamond wala si kwamba hampendi Diamond. Tunaona jamani, wawili hao walikuwa wanapendana na kila mtu alikuwa anaona, kila mtu alikuwa anampenda mwenzake, lakini mwisho wa siku bwana ndo kama hivyo vikombe vikagongana, kila mtu akajikuta kapasuka kivyake. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ameweza kusema kwamba mwanadada huyu Tanasha ameweza kusema kwamba si kwamba hampendi Diamond, lakini kuna kitu ambacho kinamfanya yeye asiweze kurudi kwa Diamond, na kitu hicho bwana anasema ya kwamba hajaweza kufunguka jumla jumla, lakini amesema kwamba kuna vitu vibaya sana ambavyo Diamond ameweza kumfanyia, na vitu hivyo bwana ndio vinavyomchanganya kichwa na ndio vitu vinavyomfanya yeye kwa sasa hivi hawezi kurudi kwa Diamond. Lakini si kwamba hatorudi kabisa kwa Diamond, ila kwa sasa hivi anaomba apewe muda ha? Lakini kwa sasa hivi muda huo bwana bado haujafikia hitimisho lake, na muda huo bado Watanzania mashabiki zake wazidi kumpa muda, kwa sababu vitu hivyo bado vinazidi kumsumbua katika kichwa chake. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kuna vitu ambavyo yeye Diamond aliweza kumfanyia na vitendo hivyo bwana havijaweza kumpendezea kabisa, na ndio maana sasa hivi kila kitu ambacho Diamond anaongea kuhusiana na Tanasha yeye anaamua kumute, maana hana jibu sahihi la kumjibu, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kwa ajili ya kuifanya kazi yake ya muziki ama mafanikio yake aliyoyapata katika kazi yake hiyo yaendelee kuwa mbele mbele zaidi, kwa ajili kesho na kesho kutwa aweze kumfanya mtoto wake awe na maisha mazuri, awe na furaha tele tele tele, japokuwa ni mtoto ambaye analelewa na mama tu. Lakini yale mambo ambayo Diamond anaendelea kuyaongea kwa sasa hivi, anamshauri aweze kuanza kumute, kwa sababu yeye ni kama vile anajisumbua, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana sasa hivi hamwazi Diamond, bali anawaza kazi yake na anamwazia mwanae kesho na kesho kutwa ataishije. Bali vile vitu ambavyo anaendelea kuviongea Diamond kwa sasa hivi ni kama vile anajipotezea muda tu. Hivyo basi kama alivyofunguka mwanadada Tanasha Donna ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, bali kwa sasa hivi kusema la ukweli ni bora tu Diamond angemute, kwa sababu vitu kama hivyo ama kile kitendo cha Diamond, kile kitendo cha mwanadada Tanasha kurudi kwa Diamond kwake yeye hakiwazii. Lakini pia anaendelea kumwambia kwamba sio kwamba anamkatisha tamaa, bali anachotakiwa ni aendelee kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tanasha kwa sasa hivi vinamsumbua katika kichwa chake, na ndio maana hawazi tena kurudiana na Diamond, wala hawazi tena kuwa wapenzi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Tanasha vinaweza kumsumbua katika kichwa chake, na Chanzo kikubwa cha matatizo hayo ni huyo huyo Diamond, na kitu hicho bwana ndio maana kinamfanya mwanadada Tanasha anazidi kuongeza juhudi zaidi katika kazi yake, ili kesho na kesho kutwa mwanae hata kama anaelewa na mama, lakini aje kuwa na maisha mazuri kama watoto wengine wale. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiyo mwanadada ambaye ama ndiyo mwanamke ambaye anampenda sana kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Lakini pia tunaona msanii wetu huyu Diamond anaendelea kufunga kwamba upendo wake yeye kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa milele, utazidi kudumu, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Na ndio maana tunamuona msanii wetu huyu wa Bongo Flava Diamond anampenda sana Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kuwa naye. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha na bado ataendelea kumsumbua, kwa sababu siku zote unaambiwa usichoke kupambana, na ye Diamond hachoki kupambana kwa Tanasha, kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana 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 kuliko baby mamas yake yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, na kitu hicho kinamfanya yeye kama yeye anazidi kuumia, kwa sababu yule ndiye mwanamke ambaye alimpenda sana. Hivyo basi kama alivyoweza kufunguka mwanadada Tanasha na kusema ya kwamba yeye si kwamba hampendi Diamond wala si kwamba hataraji kurudi kwa Diamond, ila kwa sasa hivi bwana kuna kitu ambacho kinamsumbua sana, kwa sababu Diamond kuna baadhi ya vitu ambavyo alimfanyia na yeye kwa kufutika katika kichwa chake imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi. Hivyo kitu anachokihitaji kwa sasa hivi ni kupewa muda zaidi na zaidi, kwa sababu kile kitu bado kinazidi kumsumbua katika kichwa chake. Na hivyo basi Diamond aache kwanza kuleta yale maneno yake, zile yale mambo yake, kwa sababu sasa hivi kusema la ukweli Tanasha hamwazi Diamond, bali anawaza sana kazi yake, na kitu ambacho kinamfanya anawaza kazi yake zaidi ni kwa ajili ya mtoto wake Nasib Junior, ili kesho na kesho kutwa hata kama asiporudi kwa Diamond asiweze kushindwa maisha ya mtoto wake. Lakini pia kumbe mwanadada Tanasha kuna kitu ambacho kinamsumbua, na kitu hicho bwana sababu kubwa ni Diamond, yeye ndo alosababisha, na kitu hicho bwana ndo kinachomfanya kwa sasa hivi hawezi kurudi ama kurudiana na Diamond. Hivyo basi mtazamaji wetu, unachotakiwa ni kudrop comment yako hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wetu wote wa hapa Afrika. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss Kizei, lakini nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea update hizo ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini pia kumbuka kutoa maoni yako hapo kama mtazamaji wetu, ili tuweze kujua ni kitu gani kwako ambacho umekipenda ama ni vipi.